Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Innal hamama yanuhu min alami nawa wa ana anuhu ma khafata dayan. Ya wahida fi mulkihi ma lahu than ya man idha qultu ya maulaya labbani. Ansa fatadhkuruni fi kulli naibatin wa kaifa ansaka ya man lasta tansani. Thumma salatu ba'du wa salamu ala nabiyyi dinihi al-islam Muhammad khatami rusuli rabbi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mahum wa fihim birahmatillahi ta'ala ila yaumi liqa'illah. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani ziende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, we have a topic that is very broad ambayo itakuwa mujiza al-mabna, haitokuwa ndefu sana wala fupi sana, lakini ni kuwaonyesha watu thamani na uwezo ambao Allah subhanahu wa ta'ala amempa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dunia tunaitangazia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, yaani Mwenyezi Mungu mmoja. Na tunautangazia ulimwengu ya kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wa mwisho. Hakuna unabii unaoendelea baada ya utume wa Mtume Muhammad, bali kutakuwa na uzushi tu wa tamaa za watu kwa ajili ya dunia, lakini haki ya Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni mtume wa mwisho. Na ndio maana tumeamua kuleta maudhui ya kuzungumza ukubwa wa mtume kwa kutumia nadharia. Hatutatumia aya nyingi sana, bali tutatumia mifano kwa ajili ya nadharia, nipate kuzungumza na wale wasiokuwa Waislamu kwanza, ili na wale Waislamu wapate kujua, kwa sababu inayomthibitisha Mtume Muhammad kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwanza ni Qur'ani, kitabullah, ya kitabillah, kitabu cha Mwenyezi Mungu, pamoja na Taurati na Zaburi na Injili, na hata nadharia itakuthibitishia kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na hii Qur'ani ikithibitisha, elewa ni maneno ya Allah. Ndio maana Allah anasema katika Qur'ani, sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim, we shall show them our signs in the universe and in their own selves until it becomes manifest to them that this Quran comes from Allah. Tutawaonyesha dalili zetu kwanza katika masafa ya mbali na katika nafsi zao. Hatuambii sisi Waislamu. Kama Allah angekuwa anatuambia sisi Waislamu angesema wa fi anfusikum, lakini amesema wa fi anfusihim. Tutawaonyesha dalili zetu kwanza kwa masafa ya mbali na katika nafsi zao. Hawa katika nafsi zao ni wale walioikanusha Qur'an kisha wakamkanusha Mtume Muhammad. Mungu anasema atawaonyesha ukweli na ithbati ya Qur'ani kwanza katika masafa ya mbali, in the universe. Universe ni ulimwengu, huwezi kusema malimwengu. You must be distinguished between two in the genetic construction of the words that English. Ukisikia universe ni ulimwengu, sio malimwengu. Maana yake Allah atathibitisha yale ambayo yako juu ya mbingu na yale yako chini ya ardhi, ambayo macho ya kawaida hawezi kuona, mpaka ulimwengu, kwa wale ambao si Waislamu wakubali kwamba Qur'ani ni kitabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kama anavyosema Allah, watammat kalimatu rabbika sidqan wa adala la mubadila likalimatihi, maneno yangu yameenea, si yenye kubadilika badilika. Na ndio maana utaona Qur'an leo hatuna agano la kale wala agano la zamani. Qur'an ni ile ile kama alivyosema Mwenyezi Mungu na alivyoishusha kwa Mtume Muhammad mpaka leo Qur'ani tunaisoma ni vile vile, hakutakuwa mabadiliko badiliko. Na ndio maana Allah anasema mimi mwenyewe Allah ndiye inna nazalna, mimi mwenyewe ndio nimeishusha Qur'ani na mimi ndio nitailinda Qur'ani mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo tumekusudia kuonyesha Uwezo na mapenzi na namna Mtume Muhammad Mwenyezi Mungu alivyompa kipawa na maswali wanaouliza baadhi ya washirikina juu ya huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hoja ya kwanza, Allahu azza wa jalla lama dhakara Daud alayhi salam qala walaqad atayna Dauda minna fadla au fadlu imma yakunu saghir au kabir ولم يبين الله عز وجل أنه أعطى داودا فضلا كبيرا أو صغيرا ولكن الله لما أعطاه بوصف الحبيب محمد قال له وكان فضل الله عليك عظيما. Hoja ya kwanza, aya hii Allah anasema, angalia Mwenyezi Mungu alipomzungumzia Nabii Daudi katika kipengele cha kumpa fadhila. Allah amesema nimempa Nabii Daudi fadhila, lakini fadhila ambazo Nabii Daudi alipewa na Allah haziwezi kulinganishwa kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuzitaja ni kubwa au ni ndogo. Allah alimwambia tu Nabii Daudi nimekupa fadhila, na mpaka Nabii Daudi alayhi salatu wassalam anaondoka katika dunia hii ya Allah hakujua fadhila alizopewa na Allah ni kubwa au ni ndogo, bali Allah alimwambia tu nimekupa fadhila. Lakini aya kama hii rejea kwa Nabii Muhammad. Ukirejea aya kama hii kwa Nabii Muhammad utaona Allah anasema wa anzala Allahu alayka alkitab wal hikmatan wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'aziman. Yani wa anzala Allahu alayka alkitab wal hikma au wal hikmatan wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'aziman. Wa anzala Allahu alayka alkitab, nimekuteremshia kitabu wa Nabii Muhammad ambacho ni Qur'an, ndani yake kuna herufi 322,373, maneno 76,440, sura 114, 6236, mada 5, tauhidi, tafsiri, tabshiri, indari, historia na dua. Nimekushushia wewe Nabii Muhammad. Wa anzala Allahu alayka alkitab wal hikmatan, na nikakupa hekima. Yani hekima ni hadithi za Nabii Muhammad. Ikiwa Qur'an ni wahai, pia hadithi za Nabii Muhammad ni wahai, kwa sababu Allah anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Kwa hiyo nimekupa na hekima ambayo ni maneno yako ya Nabii Muhammad. Wa'allamaka, na tukakufundisha au tukakusomesha yale ma lam takun ta'lam, yale ambayo ulikuwa huyajui. Wa kana fadlullahi alaika adhiman, na fadhila ambazo mimi Allah nimekupa ni kubwa sana. Nabii Daudi aliambiwa fadhila, nimepewa fadhila, lakini hakuambiwa ni kubwa au ni ndogo. Lakini Mtume Muhammad anakuja kuambiwa aya ya mfano kama ile ya Nabii Daudi, lakini Allah anathibitisha fadhila nilizokupa wewe Nabii Muhammad ni kubwa sana. Hivi ngoja, ikiwa Allah anasifia ya kwamba fadhila ambazo nabii amepewa amempa, yani Allah fadhila ambazo amempa Allah amempa nabii ni kubwa sana, mimi na wewe hizi fadhila tutazisifia katika ukubwa wa namna gani? Kwa mfano mathalan, Bakhresa mzee wetu, Mwenyezi Mungu azidi kumpa nguvu, aseme ili deni linaniumiza akili, da, ili deni ili silali. Hilo deni likahamishwa ambalo linamuumiza akili mzee Bakhresa, likahamishwa kwako wewe au mimi, litakuwa na ukubwa kiasi gani ikiwa deni linaogopwa na Bakhresa, alafu mimi na wewe pangu pakavu tia mchuzi tuambiwe lile deni lihamishwe, litakuwa ni kubwa kiasi gani? Hii inamaanisha ikiwa Mungu anasema fadhila alizompa mtume ni kubwa, na yeye Allah ni mkubwa, na yeye Allah ni muumba, na anasema fadhila zile ni kubwa, mimi na wewe tutazitafsiri katika ukubwa wa namna gani fadhila alizopewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Okay, alright, let me get back on the track. Ngoja nirejee katika msingi wa mada ambayo nakusudia kuizungumza leo. Lakini kabla hatujaingia, nilete mfano mwingine. Nabii Musa aliomba mambo mawili. Jambo la kwanza, aliwahi kuomba mvua. Aliponyanyua mikono, Allah akamwambia Musa, lan unzila alaykum lighaitha lianna min baini sufufikum abadan nasiya wa laqad amsaktu al-matara min ajlihi. Ya Musa, lan unzila alaykum matara hatta yakhruju min baini sufufi al-musallin. Musa, sileti mvua mpaka hao huyo jamaa ulikuja naye uondoke, na mimi sababu ya kuzuia mvua ni kwa ajili ya jamaa. Musa anaomba, Allah anamkatalia. Musa anaomba, Allah anamkatalia. Lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Isra wal Miraj alipofika juu ya mbingu huko, kuna mahala alifika anamueleza, ya Rabbi inni sailuka shay'a, e Mola wangu mimi kuko jambo moja nataka nikuombe. Allah akamwambiaje? Akamwambia, inni alaitu ala nafsi min qabli an akhluqa samawati bi alfain amun annaka la tasalun an shay'an illa ataitukaha. Muhammad, Mimi nilikwisha hapa kwa miaka 2000 kabla sijaumba mbingu, miaka 2000 sijaumba mbingu, ya kwamba chochote wewe utachoniomba mimi nitakupa. Omba chochote mimi nitakupa. Nabii Musa, Banu Israeli wanamfuata, wanamwambia hatuna maji. Anachukua fimbo yake, inabidi achukue fimbo aende apige katika jiwe hususia, yani ile fimbo yake anapiga juu ya jiwe na jiwe linapasuka vipande 12 kufatana na makabila 12 ya Banu Israeli. Nabii Musa, fimbo inabidi watu wanamwomba maji, inabidi achukue ile fimbo yake, na nde ile ile fimbo ambayo alipiga juu ya maji na maji yakachanika. Kabla ya tukio la maji waliwahi kumfuata Banu Israeli wakimwambia hatuna maji, ikabidi apige juu ya jiwe, jiwe likapasuka vipande 12 kufatana na makabila 12 ya Banu Israeli. Ilibidi kwanza atumie fimbo, yani tunasema khawasi ya Nabii Musa ilikuwa ni fimbo, yani khawasi yake ilikuwa ni fimbo, haikutoka kwenye mwili wake, bali ilikuwa ni khawasi yake, khawasi ambayo Allah alimpa kupitia ile fimbo ambayo ilikuwa na nuru na uwezo ambao Allah ameweka, jiwe likapasuka vipande 12 vikapasuka kufatana na makabila 12 ya Bani Israeli, na kila kipande kikawa kinatoa maji. Lakini angalia tukio kama hili hili walipokwenda katika vita ya Khaibar, Nabii Muhammad katika vita ya Khaibar, hadithi hii anaisimulia Asmaa binti Abu Bakar, anasema tulipokuwa katika vita ya Khaibar tulikuwa hatuna maji, watu wakamfuata Mtume Muhammad alikuwa ni no, sio Asmaa, alikuwa ni Jabir. Jabir ndiye anahadithia hadithi hii, sio Asmaa, munisamee. Jabir anasema tulikuwa katika vita ya Khaibar, kukawa hakuna maji, hali mbaya, watu wana shida ya maji. Anasema Mtume Muhammad walipomuona, fauti ya birakwa, wakampelekea chombo kitupu ambacho hakina maji. Wakamwambia Rasulullah, laisa indana maa, leo hatuna maji ya kunywa wala ya kutawadha. Nabii Muhammad ikabidi achukue mikono yake aingize mwenye kile chombo kitupu, kisha aombe dua kile chombo chake. Anasema faraaitu lmaa yafuru min baini aswabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam kaamthali luyun. Walipompelekea kile chombo kitupu, ilibidi Nabii Muhammad achukue mikono yake aingize kwenye kile chombo kitupu ambacho kilikuwa kina maji. Kisha nabii akafanya dua. Alipofanyiza dua, wakati anachomoa mikono kwenye kile chombo kitupu, faraaitu lmaa yafuru min baini, maji ikaanza kububujika katika vidole vya Nabii Muhammad, kaamthali luyun, utafikiri ya kwamba ni chemchem. Wakamuuliza Jabir, mulikuwa wangapi mliokunywa na kutawadha maji yaliyotoka baina ya vidole vya Mtume? Jabiri akasema kwamba hata kama tungekuwa watu 100,000 tungekunywa na tungetawadha maji yaliyotoka katika vidole vya Mtume na yangetutosha, kwa sababu yalikuwa ni maji mengi sana. Angalia, Nabii Musa ilibidi atumie khawasu ya fimbo ndiye akapiga katika ya jiwe likapasuka, lakini nabii hatumii fimbo wala chochote, anatumia vidole vyake. Huyu ndiyo Nabii Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ala ta'lam anna Allaha lam yunad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bismihi almujarrad, bal waqad nada ala kulli al-anbiya'i bi asma'ihi al-mujarrada, faqala tabaraka wa ta'ala ya Adam uskun anta wa zawjuka al-janna, ya Nuh ihbitu bis-salam minna wa barakat, ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, ya Musa la takhaf, ya Yahya khudh al-kitaba biquwwa, ya Zakaria inna nubashshiruka bighulamin ismuhu Yahya. Falamma arada an yunadi ala al-habibi Mustafa sallallahu alayhi wasallam qala tabaraka wa ta'ala ya ayuha an-nabi rabbuka yunadi bimuhabbati rasulillah inda Allah, lam yunadi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bismi Muhammad wallah fi quli al-Quran min al-fath ila an-nas. Qala tabaraka wa ta'ala ya ayuha an-nabi ittaqillah wa la tut'il kafirin wal munafiqin. Iangalie Qur'an nzima, hakuna aya hata moja Mungu ameanza akasema ya Muhammad, bali ameita ya Musa, aturidu an taktulan kama qataltan nafsan bil amsi, ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Lakini hakuna aya hata moja Mungu amesema ya Muhammad, bali alipotaka kumuita kwa jina, kwa sababu Qur'ani nzima jina Muhammad limeitwa mara nne. Kuko tofauti ya kuitwa na kutajwa. Yani Qur'ani nzima no, sio kuitwa, limetajwa mara nne. Kuko tofauti ya kuitwa na kutajwa. Qur'ani nzima hakuna jina ambalo, hakuna sehemu Mungu amemuita ya Muhammad.
Bali kutajwa ndio ametajwa mara nne. Makana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wama Muhammadun illa rasul Muhammadu rasulullah alladhina ma. Na aya nyingine moja ndio imekuwa mara ngapi? Mara nne. Bali hapa limetajwa, sio kuitwa. Kuitwa, Mungu alipotaka kumuita alianza ya ayuhan nabii, ya rasulullah, ya ayuhal muzammil, ya ayuhal mudaththir na mengine. Hapa alikuwa anaita, lakini Allah hajawahi kusema ya Muhammad. Hii ni heshima ambayo Mwenyezi Mungu anampa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa nirudi katika topiki yangu. Plato na Darwin na Karl Marx walileta hoja. Huyu Darwin na Karl Marx hatutawazungumza sana kwa sababu wao wanaamini hakuna Mungu, dunia hakuna Mungu. Wao wanaamini hivyo. Plato, Darwin na Karl Marx wanasema hakuna Mungu. Wakaulizwa kama hakuna Mungu, hivi vilivyopo duniani, binadamu, wanyama, miti, milima, vimetokana na nini? Wakasema tutajibu kwanza binadamu. Wao wakasema binadamu asili yake ametokana na nyani. Yaani alitoka kuwa nyani na akawa binadamu. Na uweze kukataa kwa hoja yao, sio kwamba sisi Waislamu, sisi tunaikataa wazi. Hatuwezi kusema binadamu ametoka na binadamu ameumbwa na la ilaha illa Allah subhanahu wa ambaye Muhammad Rasulullah, ambaye ni Allah. Mwenyezi Mungu ndiye ametuumba. Lakini wao wanasema binadamu ametokana na nyani. Na hata Tanzania tumewahi kusoma vitabu vya jiografia. Wale waliomaliza shule ya msingi kutoka mwaka 1993 kurudi nyuma, kulikuwa kitabu cha jiografia kinatuonyesha namna mwanadamu anatoka kuwa nyani na kwenda binadamu. Na shuleni tukawa tukiulizwa kwenye mitihani, binadamu ametokana na nini? Ukisema ameumbwa na Allah unakosea, na huwezi, kama ni sekondari utakosa marks za kwenda. Tulifeli kwa mambo mengi ndugu zangu. Wale wenye imani tulikuwa tunakataa. Wengine wakanatuambia ukiwa shule unakubali Mungu hakuna, ukiwa nyumbani unasema Mungu hapo. Sisi Waislamu hatuwezi acha kusema hivyo sekunde moja, hatuwezi kukanusha kwamba hakuna Mungu. Sisi tunasema Mungu yupo na Mungu ni mmoja, hakuzaa, hakuzaliwa na wala hana anachofananishwa nacho. Yeye ni Allah, amekuwepo kabla ya chochote akija kuwepo, na vyote havikuwepo yeye alikuwepo, na kile unachokiona kimeanzishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa Tanzania tulisoma vitabu hivyo, alhamdulillah wametuelewa, na sasa hivi wamevifuta, havipo. Hii ilikuwa ni hoja ya Plato na Karl Marx wakisema binadamu ametokana na nyani. Darwin na Karl Marx. Lakini Plato yeye akasema hapana, mimi hoja yangu sio Mungu, mimi namkubali Mungu. Hoja yangu ni juu ya huyu Mtume Muhammad, mtume wa Waislamu. Yeye akubali kwamba ni mtume wa ulimwengu mzima, kwa sababu huyu ndio nabii wa mwisho na huu ndio umma wake. Muislamu, asiyokuwa Muislamu, asiyokuwa na dini, wote ni ummati Muhammad. Na ndio maana wataadhibiwa wale wenye kumkanusha mtume, kwa sababu amekuja kwa ajili yetu. Yeye anasema hapana, simkubali. Lakini huyu ni msomi mkubwa. Ni msomi mkubwa. Na kama mnavyofahamu, msomi habishi kibubusa. Msomi anabisha kwa hoja. Akaweka hoja zake mezani. Plato akasema, according to Plato, to be a prophet require three conditions. Ili huyu Muhammad awe mtume, mimi Plato ninayo masharti matatu. Haya masharti matatu nilionayo ndiyo yanaweza kuthibitisha ikiwa Waislamu watanijibu. Ikiwa Waislamu watanijibu, ndio nitakubali kwamba huyu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sharti la kwanza akasema to review anomalies and to explain past and future events. Ili nimkubali kwamba huyu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, awe alikuwa na uwezo wa kuelezea mambo yaliyopita na yale yatakayokuja. Ili nimkubali huyu Muhammad kwamba ni mtume wa Mungu, awe alikuwa na uwezo wa kuelezea mambo yaliyopita ambayo hakuwepo na yale yatakayokuja na yale yaliyopo. Sharti la pili akasema awe is to do an extraordinary, awe na uwezo wa kufanya miujiza. Extraordinary ni miujiza. Tena miujiza hiyo akifanya mpaka nadharia ya kisayansi ikatae. Yaani mtu wa sayansi akiambiwa huu ni muujiza, hili ni jambo lilifanywa na mtu wa zama hizo, sayansi ikatae. Na sharti la tatu anasema Waislamu wanaambie is to see an angel physical or face one against one or face to face.
Watuonyeshe Waislamu ni namna gani mtume alikuwa na uwezo wa kukutana na malaika Gabriel au Jibril. Gabriel wenzetu wanaita malaika Jibril alayhi salatu wassalam, one against, yani moja face to face, uso kwa uso, macho kwa macho. Watueleze. Alipoulizwa juu ya kukutana kumwamini mtume akatoa hoja hizi, lakini alipokuja kuulizwa vipi anamwamini Nabii Isa, vipi wewe sasa kama umkubali mtume, vipi unamwamini Nabii Isa? Akasema ndiyo, namwamini Nabii Isa kwa sababu Qur'ani yenu ambayo nyinyi Waislamu mnaiamini ndiyo imetoa material, imeprove namna Nabii Isa alivyoweza kutoa dead body, japo ilikuwa kwa idhini ya Allah. Anasema was a scientific impossible. Scientific impossible. Dead body, mtu amekwisha kufa, akasimama akamuita mtu akatoka, tayari amekufa. Na hii ni dua Nabii Isa aliomba, Allahumma anta ilahu man fi samawati wa ilahu man fil ardi la ilahu fihima ghayruka wa anta jabbar man fi samawati wa jabbar man fil ardi la jabbaru fihima ghayruka qudratuka fil ardi ka qudratuka fis samai wa sultanuka fis samai ka sultanuka fil ardi innaka ala kulli shay'in qadir. Hii ndio dua Nabii Isa alikuwa akimuomba Allah amrahisishie wale ambao tayari walikuwa wamekufa wafufuke ili wapate kumwamini wale Mayahudi. Anasema Qur'ani yenu inakubali, ndio maana na mimi nikakubali. Nimwambia huyu alikuwa msomi. Anasema aliwaponya wenye mabaranga, Qur'ani, vitabu vya hadithi vinakubali. Alifanya miujiza ambayo ilikuwa scientifically impossible, and this one is very scientifically impossible. Ndio maana nikamkubali Nabii Isa kwa sababu alitoa dead body. Anasema akaulizwa vipi ulimkubali Nabii Musa? Akasema ndio, nilimkubali Nabii Musa kwa sababu Nabii Musa pia Qur'ani imekubali, inakubali miujiza yake, miujiza yake ameifanya, Qur'ani yenu inakubali. Akaenda katika surati Taha, pale Mwenyezi Mungu anamzungumzia Musa na mke wake. Wakati Musa anarudi sasa kutoka Midiani, anarudi Misri. Wa hal ataka hadithu Musa idh ra'a an-nara faqala li ahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala an-nari huda falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka fakhlana 'alayk innaka bilwadi al-muqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li dhikri. Anasema Musa, Plato anatembea katika knowledge. Anasema wakati Nabii Musa ametoka tayari na ile fimbo anakuja Misri, anakuja kumpa hoja za wazi Firauni, kumwambia Mungu ni mmoja. Firauni akamwambia hapana, mimi ndiyo Mungu. Ikalazimika watengeneze mjadala, waweke debate, upande mmoja Musa, upande mmoja Firauni. Musa anamtetea Mungu mmoja ambaye halali wala hasinzii, Firauni anatetea ni yeye. Lakini kabla ya debate, Firauni akamwambia Musa, naomba unipe muda wa siku mbili ili nipate kuwaandaa wachawi wangu ambao utashindana nao. Ikiwa mimi nitakushinda, iwe ni mwanzo na mwisho kumtangaza huyo Mungu wako, na ikiwa wewe utanishinda Musa, mimi na wachawi wangu wote tutakufuata. Na hapa ndio utaiona ile dhana ya uchawi inavyodhoofika kwa kutumia Qur'ani. Kwa kukusaidia ndugu yangu msikilizaji, kama uko Mwanza, uko Nyegezi, unayesumbuliwa na matatizo, maradhi, isikilize dhana, isikilize Qur'ani ilivyoanza kusambaratisha uchawi kabla babu zetu, babu zetu na babu zetu hawajazaliwa. Qur'ani inafanya kazi ya kusambaratisha uchawi. Ndio maana kama nakuambia wewe ambaye umezidiwa na maradhi haya ya uchawi, umezidiwa na maradhi ya fitna, umezidiwa na maradhi ya kishetani ambayo Mungu ametuweka wazi, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra wama unzila ala al-malakaini bi Babila Harut wa Marut wama yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfuru fayata'lamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawj wama hum bidarrina bihi. Uchawi pia haufanyi kazi mpaka kwa idhini ya Allah. Sasa uchawi huu ambao tunarogwa leo haujaanza leo, ulianza kushambuliwa na Qur'an, ulianza kusambazwa na Qur'an toka huko nyuma. Kama huko viunga vya Mwanza, tembelea kwa Abu Jadawi, tembelea kwa Sheikh Abu Jadawi. Kama huko viunga vya Geita, njoo Mwanza mjini hapa karibu na soko la Mbugani, ofisi za BAKWATA, kwa Sheikh Abu Jadawi.
Akutatulie matatizo yanayokusumbua. Isikilize Qur'ani ilivyoanza kushambulia wakati Firauni yuko face to face, uso kwa uso, Firauni na Musa. Firauni anategemea uchawi, Musa anamtegemea Allah. Na ndio maana nikasema yoyote mwenye kumtegemea Allah hawezi kudhalilika, hawezi kudhalilika. Walbaqa'u wadawamu lillah walfana'u lighairi llah faya sahiba alhammi inna alhamma munfarijun abshiru bighairi fa inna alfarija Allah. Alyasu yaqtau ahyanan bisahibi la ta'iyasanna fa inna alkafi Allah. Idha bulita fafki billahi warda bihi fa inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allah wallahu yuhdithu ba'da al-usri maysaratan la tajza'anna fa inna sani Allah wallahu ma laka khairu Allah min ahad fahasbuka Allah fi kulli laka Allah wa in lam tatawakkal ala Allah hakka tawakkulihi lam yakun hunalika hasmuka siwa Allah la ilaha illa Allah. Yoyote mwenye kumtawakali Allah akamtegemea hatofikwa na lolote baya, bali atalishinda kwa sababu ana power ya Mwenyezi Mungu. Na yoyote mwenye kumkufuru, kumshirikisha na kumgeuka Mwenyezi Mungu akategemea msaada kwa yule ambaye asiyekuwa Allah, huyo amepata hasara kubwa. Angalia uchawi ulivyosambazwa, vita baina ya Firauni na Nabii Musa. Kwa Firauni akakusanya wachawi. Historia inasema alikusanya wachawi 70,000. Hiyo ilikuwa ni sensa ya Misri nzima, wachawi wale mabingwa ndio wametafutwa. So wale wachawi wadogo wadogo wenye uchawi wa 200 200, wametafutwa wachawi wale mabingwa ambao wakimpiga mtu uchawi unaleta madhara. Ndio wametafutwa wale wanasema vingunge, wale vinguti wale wachawi 70,000. Inatakiwa waje wafanye interview. Yaani wale wachawi 70,000 wapewe interview kwanza, warogane wao kwa wao. Alafu mabingwa 70 kutoka wale 70,000 ndio watakwenda kupambana na Nabii Musa. Kwa akili yako utajua ni wachawi wenye viwango gani walikuwa wanatafutwa. Sio wachawi wa kutega uchawi njiani. Maana leo tuna wachawi wengi, unakuta mchawi na anasema naye mchawi, anachukua unga anaenda njiani, akipita hapa miguu ivimbe. Sasa akibadilisha njia inakuwaje? Kuna uchawi unaitwa wanao wajomba zangu unaitwa mlambo. Uchawi wa kuvimba miguu, unategewa njiani, mguu unavimba. Alhamdulillah tumeipata dawa yake. Watu wawasiliane na sisi. Wao wachawi akili zao ni ndogo sana, kwa sababu wanapata dhambi za bure. Leo wewe unamuua mtu, mtu kufa inakuwa ni sababu yako wewe. Yaani uchawi wako ndio sababu ya mtu kuondoka duniani. Utamwambia nini Allah kesho wewe? Umedhulumu nafsi ya Allah. Alikuwa na madhambi, unapewa madhambi zake. Unapewa madhambi yake yote. Kuna watu siku ya kiyama wataenda hawana lolote, hawana kitu. Haraka ya nini kumuondoa mtu ambaye ahadi yake ya kufa iko pale pale? Kullu nafsi dhaikatul maut wa innama tuwafawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faza wama alhayatad dunya illa mata'ul ghurur. Haraka ya nini kumuua mtu? Haraka ya nini kumroga mtu wakati muda wake amepangiwa? Hatake mwanadamu asitake atakufa. Kama unanisikia na una uchawi unao ndani, na ukisikia kisa hichi, inshallah Allah akujalie leo usiku uchukue uchawi uende ukautupe na utubie kwa Allah. Mwenyezi Mungu yupo, atakusamehe hata kama ulishasababisha nafsi za watu 10. Yeye ndio Raufu Rahimu, mpole na mkarimu, msamehevu, msikivu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakarogana wale jamaa wao kwa wao. Plato anatembea kwenye knowledge namna alivyomkubali Nabii Musa. Tusitoki kwenye mada. Plato ndo anaelezea namna alivyomkubali Nabii Musa. Anatembea kwenye knowledge kutueleza ni kwa nini amemkubali Musa. Sasa ni wachawi wakarogana, mabingwa 70 kutoka katika wale 70,000 wakapatikana. Akasema sasa nyinyi ndio kesho mnakwenda kwenye uwanja wa mapambano kupambana na Nabii Musa. Wakauchukua uchawi wao wote wakauweka kwenye kamba. Yaani ule uchawi waliuweka ndani ya kamba. Uchawi ukiwekwa kwenye kamba ni mbaya sana. Ndio pale unakuta ukishaweka kwenye kamba unafungwa mafundo. Na Allah ameueleza uchawi huu aliposema qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathat fil uqad. Hii wa min sharri nafathat fil uqad ni uchawi wa mafundo. Alafu wa min sharri hasidin idha hasad. Sasa wenyewe hizi kamba zao kuzifunga mafundo. Lakini wachawi wote wanaotumia uchawi wa kwenye kamba lazima wafunge mafundo. Na wakifunga mafundo maana yake wamefunga riziki yako, wamefunga milango yako ya riziki, wamefunga.
Kazi zako, wamekufunga milango ya mali, wamekufunga milango ya safari, wamekufunga milango ya ahadi, wamekufunga kila kitu. Ndio maana leo wewe upo tu, ukipata shilingi 100,000 haupati hela nyingine mpaka ile 100,000 iishe. Yaani kutakuwa hakuna mlango wa kuingia pesa nyingine mpaka ile iliyomo ndani iishe. Kama hauna pesa kwenye familia yako, kama hauna pesa, hauna hata akiba, mnaishi vizuri tu, hutaona mtu anayeumwa, hautasikia kesi yote, lakini sumu upate shilingi 200,000, matatizo yanakuja, utafikiri yameambiana. Zile pesa zikiisha tu na matatizo yanatulia, tayari umefungwa wewe. Unaweza ukachukua biashara, ukipeleka biashara unaongea na wateja vizuri tu, lakini imefika wakati sasa wa kubageni kufanya biashara, unaambiwa subiri, basi itakuwa subiri subiri mpaka inapotea. Umefungwa. Ulikuwa na ndugu yako alikuwa kila akikuahidi lazima akupe. Ulikuwa ni mtu ambaye mtu akikuahidi lazima akupe. Sasa hivi mbaki unachezea ahadi, subiri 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 subiri. Una ndugu yako Ulaya alikuwa na kawaida ya kukupigia simu kila wakati, anakupigia simu, anaongea na wewe. Sasa hivi simu hakuna, wala hataki kusikia, umefungwa. Ndio uchawi wa mafundo. Sasa hawa wachawi wenyewe hawakufunga mafundo. Na kukumbusha tu, kama uko Mwanza, uko Kahama, uko Shinyanga, uko Geita, njoo Mwanza kwa Sheikh Abu Jadawi, maeneo ya soko la Mbugani hapa Mwanza, ofisi za BAKWATA. Njoo muulizie Sheikh Abu Jadawi matatizo hayo yote niliyokuelezea juu ya uchawi. Inshallah Mwenyezi Mungu amempa kipawa, atayatatua. La ilaha illallah. Sasa hawa wakati wamekwisha pigana, wakapatikana wale 70, siku ikaandaliwa. Musa upande huu na wachawi upande huu. Wachawi wale wa Musa uchawi wao wameweka, wachawi wale wa Firauni uchawi wao wameweka kwenye kamba. Musa yeye ana fimbo, ndio ile fimbo tumesema Musa alienda kunayo kule. Allah akamwambia alqiha ya Musa fa alqaha fa idha hiya hayatun tasa khudha wala takhaf sanu'uduha sirataha alula. Mungu alipomwambia tupa hiyo fimbo Musa, akaitupa fimbo ikageuka kuwa nyoka. Mkisha Mungu akamwambia iokote, Musa akaiokota, alafu kisha Allah akairudisha katika umbile lake lile lile la fimbo. Ndio fimbo alikuwa nayo Musa pale. Wale wachawi wakamuuliza Musa baada ya filimbi kupulizwa, Musa, wewe utakuwa wa kwanza kutupa fimbo yako au sisi tuwe wa kwanza? Wachawi wanajiamini, Firauni nyuma yake kuna watu wanapiga ngoma, wanajua kwa vyovyote Musa atashindwa. Musa akawaambia, bali nyinyi kuweni wa kwanza. Nyinyi kuweni wa kwanza. Wale wachawi wakachukua zile kamba zao wakazitupa chini. Qur'an inasema hibaluhum, walipotupa tu chini zile kamba zilipofika tu ardhini, kwanza zikabadilika zikawa sio kamba tena, zikawa ni nyoka, lakini tasaa, zinatembea, zinafanya move from one stage to another. Ilikuwa kamba imeshikwa, baada ya sekunde chache ilipofika ardhini imetoka kuwa kamba, imekuwa ni nyoka inayoseleleka, yani inayotembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Qur'an inasema fa aujasa fi nafsihi khifata Musa. Musa akapata hofu, kapata uoga, lakini watu wanadhani uoga unaozungumzwa hapa ni Musa alikuwa anaogopa nyoka waliotokana na kamba za wachawi. La, yule ni nabii wa Allah, ndo ana imani ya kumwamini Allah. Musa alikuwa haogopi nyoka waliotokana na kamba. Hofu ya Musa alikuwa anajua na yeye ana fimbo ambayo itageuka kuwa nyoka, akitupa chini itageuka kuwa nyoka. Kawaida nyoka kwa nyoka haziumani. Haki na batili itajulikana vipi ikiwa zitakuwa zinacheza nyoka kwa nyoka? Nyoka inaenda huku, hii inaenda huku. Nani ataonekana muongo na nani ataonekana mkweli? Ndio ilikuwa hofu ya Musa. Qur'ani inasema wakulna, tukamwambia Musa, la takhaf, usiogopi, innaka antal ala, wewe uko juu. Alq ma fi yaminik talqaf ma sana innama sanau qaidu sakhir, tupa ulicho nacho katika mkono wako wa kuume, tupa, wewe uko juu, uko kwa Allah, tupa. Musa akaitupa ile fimbo, ikatoka kuwa fimbo ikawa nyoka kubwa kupita zile nyoka za wachawi. Ile nyoka ikawa ikizisogelea ile nyoka, zile nyoka za wachawi, nyoka ya Musa inanyanyua shingo ikimeze na meza. Ilipoinama mara 70, nyoka 70 zote za wachawi zimeliwa. Wale wachawi wakakubali, wakasema shahadu an la ilaha illa Allah wa Musa rasulullah. Mbele ya Firauni, Firauni tunakubali kwa uchawi tulioufanya, kwa maandalizi tuliyofanya, hatukujua kama tutapigwa kwa uzembe, kwa kawaida hivi. Tumekubali Mungu ni mmoja na huyu Musa huyu ni mtume wa Mungu. Firauni akasema ama hakika sijapata kuona wachawi. Kumbe ni Qur'ani. Plato anasema this is scientifically impossible. Huu ni muujiza ambao si wa kawaida. Nimemkubali Musa kwa sababu ya muujiza huu. Plato anauliza, What is miracle of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Uko wapi muujiza wa mtume? Sasa tukubali kwamba na yeye ni mtume Mwenyezi Mungu. Tunajua iqtarabat sa'atu wa inshaqa al-qamar, mwezi umepasuka baada ya makafiri kuhitaji mtume afanye hivyo, lakini Qur'ani haijataja wazi. Wenyewe hawa ukiwaambia visa vya Qur'ani ambavyo vimekuwa katika tafsiri hawakubali. Wanauliza uko wapi muujiza wa mtume, ili na sisi tukubali, ili na mimi nikubali kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hapa ndio utajua kwamba Qur'ani ni kitabu kinachoendana na wakati. Hii ni namba moja, ndugu msikilizaji. Uko wapi muujiza wa mtume itakuwa namba mbili. Jitahidi kufuatilia namba mbili ya mada hii. What is miracle of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Uko wapi muujiza wa mtume Muhammad? Na miujiza iko namna mbili. Kuna sustainable miracle and a cash program miracle. Kuna miujiza iliyofanywa papo kwa hapo ikaisha zama hizo, na kuna muujiza endelevu. Katika hii miujiza miwili, mtume amehusika nayo yote au amefanya muujiza? Uko wapi muujiza wa mtume? Jiandae katika namba mbili kumsikiliza Sheikh Ibrahim Mkongomani tupate kuona ukubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kumalizia, tutasoma wasifu wa mtume. Hii ni kawaida yangu nimejiwekea. Huwa sitoi mada bila mwisho kuweka wasifu wa mtume unaochukua dakika 5. Huu wasifu wa mtume, wewe unanisikiliza, utakuwa unaburudika huku unasema Allah Allah. Tunasoma wasifu wa mtume kwa mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad. Huwa alhabibu alladhi turja shafa'atuhu likulli hawli min ahal muhtarim faqa an-nabiyina fi khalqi wa fi khulqi wa lam yudanuhu fi ilmi wala karami. Kwa tunasoma wasifu wa mtume na hapa ndio itakuwa mwisho. Uzai mwema Allah alonasibika kabila, uzai mwema, uzai mwema huyo, uzai mwema alonasibika kabila, uzai mwema alipita tumwa sala zisizo idadi katika mahala paitwapo Gudaidi, na swahaba zake kwa huyo Umi Mabadi alonasibika kabila, uzai mwema alitaka tumwa kwake Umi Mabadi amuuzie nyama au maziwa kwa nakidi, havija kuwepo vitu alivyokasidi kuvitaka tumwa kwa huyo uzai mwema. Aliangalia kwa macho tumwa karima, pembeni ya nyumba kamuona mbuzi kasimama, hali mkondefu maradhi ya muegama, endi malishoni kwa mbele nyingi sukuma, kataka idhini mtume naye kapewa, amkame mbuzi asiye kuwa na maziwa. Umi Maabadi maneno akayatongoa, lau mbuzi huyu ana maziwa ningemkama. Kamshika chuchu mtume yule mbuzi mwema, kwa vitanga vyake vilivyo na ukarima, kamuomba Mungu Mola wake rahima, anayemshuku kwa kila majambo mema. Maziwa ya lulu yakajaa chuchuni mwake, akakamatumwa akawapa swaba zake, yakatosheleza kwa wingi wa baraka zake. Kwa kiuna njaa ikawatoka kaumu, kisha akakama vyomboni akawajazia. Umi Maabadi miujiza akajionea, mambo ya ajabu yasiyopata kumjia, wala kuyadhani kaona jambo adhima. Abu Maabadi aliporudi nyumbani, Allah akakuta maziwa yamejaa mavyomboni, ilimchukua ajabu nyingi moyoni. Ilikuwa vipi? Kasema nambie vema. Abu Maabadi kasema vipi ilikuwa? Hakika nyumbani sikuacha mbuzi wa maziwa hata tone moja, mbona sasa yamekuwa? Umi Maabadi tafadhali nambie vema. Umi Maabadi kasema amepita Bwana mwingi wa baraka, mfano wake hapana, na uzuri kadha kwa sifa akamsifu sana, akamjulisha kwa sifa na kwa alama. Baada ya hapo mtume kenda Madina, Jumatatu mfungo sita mchana, na 12 mwezi ulivonena, wakazagazisha nuru Madina nzima, wakamlaki njiani wote Ansari, kuja mpokea kwa furaha Mukhutari Allah. Wakafika Kuba, hapo ikazidi nuru, wakachimba msingi wa msikiti mahala pema Allah. Linukishe vema ya Ilahi Mola Raufu, kaburi la Bwana lizidishie harufu, kila kinukiacho uzuri na utukufu, ni hizo rehema na salamu kwa tumwa karima. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma harimna sharra basharina ala nari rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Walhamdulillah.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.